Yes, hii ni Wasafi Media kutoka hapa mkoani Geita. Mimi naitwa Edison Mtanga na pembeni yangu ambapo naliona ni kaburi la Leonard Morisha ambaye alizikwa hapa miaka 4 iliyopita. Anamaanisha Juni 26 mwaka 2017. Wasafi Media tumefika paka nyumbani kwao Leonard Morisha kwenye kijiji cha Ngome kilichopo kata ya Ngome, wilaya ya Mbogwe mkoani hapa Geita. Na dhumuni la kufika hapa ni kutaka kufahamu ili jambo ambalo limezua taharuki kubwa si tu kwa mkoa wa Geita bali ni kwa Watanzania nzima baada ya Leonard Morisha ambaye alizikwa kwenye kaburi hili ambalo unaliona kuonekana hai tena kule kwenye kijiji cha Segesa wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Jana kamanda wa jeshi la polisi alizungumza na waandishi wa habari ambao katika maelezo yake alisema kuwa katika kaburi la Leonard Morisha palionekana suruali ya baba yake ndani ya kaburi lake, na baba yake ambaye alifariki mwaka 2019 na kaburi lake liko pembeni yangu hapa ambapo unapoliona. Sisi tumefika kuzungumza na mama mzazi wa Leonard Morisha hapa nyumbani kwake kwenye kijiji cha Ngome, na yote kutoka kukufahamisha wewe mtazamaji wa Wasafi Media kuhusu jambo hili lipoje na undani wake unaonekanaje. Mtazamaji, mbele yangu ni mama wa Leonard Morisha. Tuko naye hapa na lengo la kufika hapa nilishakufahamisha pale mwanzo kwa kutaka kujua jambo hili kiundani zaidi. Mama, cha kwanza tunachotaka kufahamu, Leonard Morisha alifariki 2017 na ugonjwa ambao madaktari walisema na uliosababisha kifo chake ni ugonjwa wa upungufu wa damu. Labda huu ugonjwa wa upungufu alizaliwa nao au aliupataje?
Hamna, alikuwa na miaka 3 akaanza kunani, anapochemuka na damu ameishiwa damu, tunampeleka hospitali kule Bukoli. Tena tukaanza kumpeleka, tunaambiwa Bukoli mpelekeni Geita, tunampeleka. Akaanza kuongezewa damu, anapona, mnamleta nyumbani, anaanza kucheza cheza hata akamaliza miezi 2 tena anachemuka, mnampeleka pale sentani ya Ngemo tena mpaka mumfikishe Geita.
Na alifarikia wapi sasa?
Alifarikia Geita
Hospitali ya Geita.
hospitali.
Baada ya hapo
Baada hapo tukamrudisha nyumbani
na mazishi yakaendelea.
na mazishi yakaendelea.
Tunataka labda utufahamishe siku ile ya Leonard mnamchukua mwili wake kutoka hospitali ya Geita mpaka hapa nyumbani, siku ile ya mazishi ilikuwaje? Kwa wingi na
Yaani watu walikuja kwa wingi.
ninachotaka kufahamu, Leonard mmemshatoa kule hospitali ya Geita, si ndio? Mlienda mkamchukua kama familia na daktari kule walithibitisha kwa daktari walisemaje kule?
Na tukamleta. Madaktari si walituambia tumwandikie barua muende mama yangu. Tena tukarudishiwa kwenye nani, kwenye mlango. Nyie mna maiti, rudini. Tukapelekwa tena kule mbali na watu wanatufuata. Tuna maiti. Wengine wanatufuata wa gari, wengine wanatufuata wa pikipiki. Tunawaambia sisi tunampeleka sisi, tunambebea 30,000. Naye wa gari anasema hivi, mimi mama, huyu mtoto ni mkubwa mno, nimbebe tu mimi kwa 40,000 nimfikishe mpaka nyumbani Ngemo. Haya ni wale wa nani hii, wale wa pikipiki nikawakataa, nikabebiwa kwa gari, nikaja mpaka hapa na gari kabisa na mtoto wangu yule Dionisi, tukaja hapa nyumbani na maiti. Na watu wa Nanzengo tutakuwa nao hapa siku ile, wakalala hapa, kesho wakazingatia ya mambo ya madishi tu.
Sa hospitali mlipewa cheti cha Leonard kufariki kutoka kule hospitali, labda cheti cha kifo cha kuonyesha Leonard amefariki.
Tulipewa.
Unaonacho?
Sijui naye waliyatupa.
Ila hospitali walitoa.
Tuliandikiwa.
Sasa baada ya kufika nyumbani, Leonard imeshamfikisha, alizikwa baada ya siku ngapi baada ya kufika hapa nyumbani? Maana siku ile ile mlimzika au alikaa nyumbani?
Hamna, alikaa nyumbani. Alikaa nyumbani, kesho akamzika.
Kesho yake akamzika. Na wananzengo walijitokeza kwa wingi kabisa.
Yaani walikuwa wengi na wandugu wa mbali, wengine wa Buyagu ya kule ya Sengerema, walikuwa wengi watu. Ilo Lwanguru mpaka manani hii kule ma Burundi. Na wenyewe tulikuwa nao hapa kwa mazishi ya Leonard.
Baada ya mazishi kuisha, watu wakaondoka zao.
Wakaondoka zao sasa.
Mkabakia kama
Tukakaa tu na usumbufu wa Leonard. Mtoto wangu kabisa amekufa kabisa mtoto wangu kwa kuishiwa damu. Tena nimuone kabisa huyu Leonard.
na kipindi hicho anafariki alikuwa ana miaka
Ana miaka 7.
hajaanza shule.
Hajaanza shule.
Vitendo kama hivi za watoto kupotea na kurudi hai tena ni vitendo ambavyo vya kuogopesha kidogo. Wewe hili alikukuogopesha hata kidogo?
Ni nini?
Hichi kitendo cha mwanao kurudi tena au kwa kuogopa yani?
Kumuogopa mtoto? Hamna kabisa. Si nilipomjua. Haya hamna kabisa kumuogopa mtoto wangu.
Na siku ambayo unasikia mtoto ameonekana, kwa haraka haraka akilini ilikuja ni nini? Atakuwa labda yani kwa haraka haraka kwenye akili yako nini ambacho ulikifikiria? Labda atakuwa ni kuna wachawi wamemchukua au utakuwa kuna nini? Kwa haraka haraka ulifikiria ni nini?
Kufikiria kwangu, yaani mimi ninajua kwamba sijui tu. Au ni machawi, sijui ni nini.
Lakini ulifikiria za kuta ni wachawi.
Ni wachawi.
Sasa wachawi wanatoka wapi sasa?
Sijui sasa. Sina mimi sio mganga.
Sawa. Na baada sasa ya polisi kuja kufukua kaburi, kuna vitu ambavyo Leonard ulimzika navyo lakini polisi hawakuviona. Leonard kipindi anazikwa mlimzika kwa mliweka nini na nini ndani ambavyo baada ya polisi kufukua hawakuviona? Yaani nini kilionekana baada ya kufukua kaburi?
Tulichokiona. Si tuliona tule tu nani hii tu likichwa likubwa na miguu mifupi fupi
Na nini tena?
na nguo nilizomwekea hazimo.
Ulimwekea nguo gani kwani?
Ni
Ulimwekea nguo gani?
nini?
Ulimwekea nguo za aina gani?
Wagisi za rangi ya njano na weusi
Sasa mlikuta nini? Ile likichwa lilikuwa la nini?
na nguo hazimo, nimekwambia. Nini?
Hilo likichwa jikubwa lilikuwa la nini?
Sijui sasa. Sisi wote tu si walikuwa wanashika tu wale wa askari.
Nguo zake zilikuwa hazikuwepo.
Menyewe yalikuwamo yale ma t-shirt, yale manani makaputira yalikuwa yamo. Hati na nani na sanda yenyewe ilikuwa haimo.
Sanda pia haimo
Ilikuwa yale manani hii tu yaliyo lile nani hili tumiti tu tudogo tumewekewa pembeni tudogo tu kwenye nani hii
kwenye kaburi.
kwenye kaburi.
Ilikutwa suruali ya baba yake. Polisi wamesema kuna suruali ilikutwa.
Masuruali yaliyo kachanika yaliyo tukaona masuruali maneti yaliyo
Yaliyo maneti yaliyo
fungwa fungwa na menyewe yalikuwa hayamo yale maneti hayo. Sasa tuliyaona pale sasa.
hiyo kama ni suruali ya baba yake. Baba yake alifariki kwa ugonjwa gani na alifariki mwaka gani?
Si imekaribia
Alifariki kwa ugonjwa gani?
Kwa kuchomwa pikipiki na homa.
Ndo akafariki ugonjwa huo. Sawa. Leonard, sasa hivi nini unakiomba serikali, kwa sababu Leonard hasikii vizuri na wala haongei. Labda unataka serikali na wadau mbalimbali wakusaidie nini?
Wanisaidie wamtibu Leonard.
Ila una furaha kuwa naye kwa sasa.
Nafurahi.
Na vipi kuhusu shule, una mpango labda kumwanzisha shule?
Akaanza kuzungumza nikampeleka na shule.
Mtazamaji wa Wasafi Media, nafikiri umemsikia mama vizuri, mama wa Leonard Morisha akielezea namna ambavyo tukio hili lilivyotokea na jinsi lilivyo. Lakini shauku yake kubwa ni kuona Leonard mwana ambaye ni mwanaye anasikia vizuri na anaongea, akiwa anamaanisha anahitaji msaada wa wadau mbalimbali na mahospitali makubwa kama vile ambavyo kamanda jana amezungumza. Kwa mdau ambaye ameguswa na tukio hili, namba ambayo unaweza ukapiga na ukaipata familia kina Leonard moja kwa moja 0628 85 18 16 ndo namba ambayo unaweza ukampigia mama wa Leonard, kwa sababu ameomba wadau mbalimbali wamsaidie ili Leonard aweze kusikia vizuri na kuongea. Na shauku yake kubwa mama huyu ni kumwona Leonard anarudi kwenye masomo yake, na maana Leonard anaendelea na shule na maisha yanaendelea. Kutoka nyumbani kwao hapa kina Leonard, kijiji cha Ngemo, kata ya Ngemo, wilaya ya Mbogwe, mkoani hapa Geita. Mimi naitwa Edison Mtanga wa Wasafi Media.